OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha ibada.
Katika maisha yetu huenda wengine tuna wafalme wetu, wale wote ambao au vile vyote ambavyo vinatukataza kumtanguliza Kristo na kumwona kama ndiye sehemu ya kwanza ya maisha yetu, kumsikiliza yeye kwanza kuliko kitu kingine chochote. Hivyo vyaweza kuwa vinachukua nafasi ya Yesu na ndivyo vinavyotawala maisha yetu. Pengine mara nyingi tumeona maisha ya vijana kwamba ndio yametawaliwa na mambo yasiyofaa, lakini katika ulimwengu tulionao, maisha ya kila mmoja kwa makundi yote, kuanzia wale walio wazee wanaoonekana wazee wa hekima mpaka watoto wadogo, tunakuta kuna vingi vinavyotawala maisha yetu na vinatutoa kwenye utawala wa Yesu Kristo mwenyewe. Leo hii kama kweli tunashiriki kumtangaza Yesu Kristo kwamba ndiye mfalme wetu, tudhihirishe hilo, si tu kwa maneno na nyimbo, lakini tudhihirishe hilo kwa maisha yetu kwamba sisi tuna mfalme mmoja. Kwa namna ya pekee ninyi vijana, tuendelee kuwakumbusha wajibu wenu wa kuhakikisha kwamba mara zote mnakubali na mnamtafuta Yesu Kristo abaki yeye pekee kuwa mfalme wenu. Abaki yeye pekee kuwa mfalme wenu. Pengine ninyi ni kundi ambalo linaonekana kukatiwa tamaa na watu kwamba vijana wa siku hizi hawawezekani, vijana wa siku hizi wamechanganyikiwa, hawafai kwa lolote. Lakini nikiunganisha wito anaotupatia Baba Mtakatifu Francisco katika siku hii ya vijana, siku ya 38 ya vijana ulimwenguni kwa ngazi ya majimbo, na hasa kwa kauli mbiu ambayo tumeitumia anaposema kwa tumaini mkifurahi, na sisi tukasema katika tumaini tukifurahi. Baba Mtakatifu ameendelea kusisitiza yale ambayo hata nilikuwa nayasema jana kwamba mjitambue kwamba ninyi ni tumaini la kanisa na ni tumaini la ulimwengu. Karama mlizojaliwa na Mwenyezi Mungu na vipawa mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, endeleeni kuvitumia kwa faida yenu, lakini kwa namna pekee kwa faida ya kanisa, mkishika maadili sahihi ya kanisa.
Opoa TV, sauti ya wote.
Msikatishwe tamaa na yale yanayosemwa kuhusu maisha ya vijana, na nyinyi mkaamini kwamba kwa sababu vijana wanasemwa vibaya na hivi hata tungefanya lililo jema halitaonekana. Aminini kwamba kanisa bado linawatambua kwamba mna karama za pekee, mna tunu za pekee, mna nguvu ya pekee, kama tulivyosoma jana kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 2 tukianzia ya 13 na kuendelea, kwamba ninyi ni tumaini na ni tegemeo la yeyote mwenye nia njema. Wajibu wa kanisa ni kuendelea kuwa karibu nanyi, kuwaimarisha na kuendelea kuwapa tumaini na kuwafanya sehemu ya maisha na utendaji wa kanisa. Katika tafakari yake, Baba Mtakatifu amesema kwamba kila kijana anapaswa kuwa na msimamo huu kwamba ninahitajika, nina majukumu katika kanisa na katika jamii, ninakubalika na ninapendwa. Msikate tamaa mkafikiri kwamba kwa sababu mmeonekana kama kundi lisilofaa, ulimwengu mzima na kwa namna ya pekee kanisa vimewaacha. Jambo la tatu ambalo ningependa kuliunganisha na wazo hili la nafasi yenu, niwakumbushe hasa ninyi vijana kwamba hata kama ulimwengu utaendelea kuona kwamba vijana tena wa karne zote wameonekana hawafai, kumbukeni kwamba aliyeukomboa ulimwengu huu ni kijana fulani hivi. Ni kijana mmoja ambaye alizaliwa kule Bethlehem, akakulia kule Nazareti, maisha ya kawaida kabisa, ambaye maisha yake ya utoto yalifahamika mpaka miaka 12. Baada ya miaka 12 haikusikika alikwenda wapi, lakini alikuja kujitokeza akiwa na miaka 30, akaanza kuhubiri na kufanya miujiza. Ndiye huyo ambaye baada ya kuona anawasema wale walioamini kwamba wao wana maisha adilifu na wanafanya yaliyo mema na ndiyo kipimo cha maisha ya wengine, akawaita wanafiki. Huyo ambaye hakupindisha ujumbe wa kweli pale alipogundua kwamba yeyote anaishi kinyume na utaratibu. Huyo ambaye alituhumiwa hata kwenda Kinyume cha Torati, kinyume cha maandiko yaliyokuwepo na mila za Kiyahudi.
Poa TV, sauti ya wote.
Baadaye waliokuwepo walioamini kwamba wao ni wakamilifu wakaamua kumkamata, wakamtesa vibaya sana mpaka wakamuua. Ndiye huyu ambaye amekuja kukomboa ulimwengu kwa mateso na kifo chake. Huyu ni kijana, kijana wa miaka 33. Kumbe kusema kwamba vijana wote hawafai na wanaonekana hawana maana ni kusema kwamba Yesu Kristo aliyekufa akiwa kijana hafai na hana maana. Na kwa sababu ni kijana aliyekomboa ulimwengu, tena sababu kubwa ikiwa ni kusimamia ukweli na maadili yaliyo sahihi. Aminini kwamba ninyi vijana mnao wajibu wa kusimamia ukweli na maadili mema hata dhidi yetu sisi ambao tunawasema kwamba hamna mwelekeo. Kanisa lina vikundi kama cha kwenu, vikundi rika vya utume vinavyojitokeza kushiriki katika utume wa kanisa. Na kwa sasa katika Tanzania tuna kundi la wazee wastaafu, shirika la Mtakatifu Agustino la wazee na wastaafu. Tuna kundi la UWAKA, tuna kundi la WAWATA, tuna kundi pia la watoto, Mtoto Mtakatifu wa Yesu. Jipimeni ninyi mkiwa katika kundi na rika lile ambalo ni la Kristo mwenyewe. Mimi naamini kwamba mmependelewa zaidi. Ninyi ndio mlipaswa kusimama kati ya makundi haya na kuonesha maisha yanavyopaswa kuwa, kama vile Kristo alivyowapenda watoto na akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, na akawaelekeza mfano wa maisha. Ninyi muwe chachu ya wadogo zenu kumjua Kristo na kumpenda Kristo na kuwa wafuasi waaminifu wa Kristo.